Anaagiza chips badala ya kuagiza ugali au wali au vyakula vigumu au vya kiume, mwanaume anaagiza chips, chips kavu, chips mayai. Kwa hiyo mimi nahisi hivyo vyakula na vyenyewe huwaga ndo chanzo cha kusababisha nguvu za kiume kupungukiwa. Lakini pia chanzo kingine ni mtindo wa maisha. Wanaume wengi kwa sasa hivi hawafanyi mazoezi, anaamka asubuhi, anakaa tu kijiweni kupiga nini hizi wanaita pool table, au anakaa tu anacheza magame, au yupo tu busy anaangalia movie, hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo nahisi hicho ndo kitakuwa chanzo kikubwa cha kusababisha kupungukiwa nguvu za kiume.
Ni mkazi wa hapa Chang'ombe. Kutokana na mada ambayo ipo mezani ni kwamba nini chanzo ambacho kinapelekea wanaume wengi kukosa nguvu za kiume. Kitu cha kwanza ni mawazo. Mtu anakuwa na mawazo yake mbalimbali ya kimaisha ambayo yanapelekea kukosa nguvu za kiume, kwa sababu msongo wa mawazo yanakuwa ni kikwazo ama ni kitu ambacho kinapelekea kukosa nguvu za kiume siku zote, kwa sababu muda wote au muda mwingi anawaza vitu fulani ambavyo vinamuumiza hata kifikra na kisaikolojia. Kwa hiyo kwamba ni saikolojia ambayo inapelekea kukosa nguvu za kiume. Jambo la pili ni magonjwa ambayo mbalimbali kila mtu anaweza akayapitia, ambayo kwa mfano mtu akikaa na ugonjwa wa muda mrefu wa ngiri anaweza akapelekea kukosa nguvu za kiume. Asante.
Kwa majina naitwa Mwajuma Rashid, nakaa mtaa wa Kisasa. Mi kwa maoni yangu kuhusu wanaume kukosa nguvu za kiume, mi maoni yangu ni kwamba ni lifestyle ya maisha wanaoishi pamoja na chakula wanazokula. Sasa hivi wanaume wanakula chips mayai, hawali vile vyakula kama zamani. Mwanaume anakula ugali, kitu ambacho kinampa nguvu. Na kingine ambacho wanaume kinawakuta ni hawafanyi mazoezi, kwa hiyo inapelekea wenyewe kukosa nguvu za kiume. Mi maoni yangu ndo hayo.
Naitwa Moses. Mi kwa upande wangu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, cha kwanza ni vyakula. Na wanaume wengi sasa hivi hawali vile vyakula ambavyo vinaongeza nishati ndani ya mwili. Kuta mwanaume asubuhi ni chipsi, mchana chipsi, usiku chipsi, anakula vyakula ambavyo havieleweki. Cha pili ni mtu anakuwa afanye mazoezi, msongo wa mawazo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa ushauri wangu, cha msingi wanaume tuzingatie chakula. Wanasema msosi chakula, ili mradi hilo tatizo likwishe kabisa. Cha pili mazoezi, na cha tatu tupunguze ule msongo wa mawazo. Mi naona hiyo itakuwa ni njia bora ya kupunguza tatizo la nguvu za kiume.
Kwa jina naitwa Suzana Alexi, ni mkazi wa Chamwino. Kwa upande wangu, sababu kubwa ambayo inasababisha wanaume wengi wa sasa kukoswa ama kuwa na upungufu wa nguvu za kiume ni kulingana na vyakula ambavyo wanakula. Wanaume wengi kwa sasa unakuta wanakula chipsi, mayai, yani mtu anakula vitu viko na mafuta mafuta, pizza na vile vyakula vingine vingine. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya inayomfanya yeye akose nguvu za kiume. Na sababu kubwa nyingine ni wanaume hao yani baadhi ya wanaume kwa sasa hawafanyi kazi. Akiwa hafanyi kazi, nini kitatokea? Unakuta hana mwenza wake, anapiga punyeto. Kwa hiyo ile anavyopiga punyeto anapunguza utendaji wa nguvu za kiume. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo inasababisha watu hawa kuwa na upungufu wa nguvu za kiume.
Hapa jijini Dodoma. Mimi binafsi nafikiri kitu ambacho kinatukuta wanaume wengi au wanaume wengi ambao hawana nguvu za kiume moja kwa moja ni mfumo wa maisha au lifestyle, kwa sababu ukiangalia wazee wa zamani au vijana wa zamani, moja kwa moja walikuwa nakula vyakula vya kuchemsha chemsha, walikuwa nakula mboga zinachemshwa, weki na kama mafuta wanaweka tu zile karanga, wanaweka mbegu za maboga wanazitwanga, alafu wanaweka mboga za maboga, mbegu za maboga ambazo zinakuwa kwa niaba ya mafuta. Lakini kwa sisi sasa hizi tunakula mafuta mengi, mara unaenda kununua chipsi unakutana na mafuta yamechanganywa na mafuta ya transformer, yaani vitu ni vingi sana. Kwa hiyo kwenye vyakula hapo nayo inaingia kwenye mfumo wa maisha, lakini pia kwenye lifestyle nyingine, siku hizi kuna masuala mazima ya teknolojia. Unajua unakuwa kuna zile kompyuta mpakato, ndio ni kompyuta mpakato, lakini kuna uruhusiwi kuzipakata hivi hivi.
Usiku kuipakata hivi hivi, sijui unaipakata kwenye mapaja hapa, na hiyo ni changamoto pia inasababisha sana ukosefu wa nguvu za kiume. Lakini pia simu za mikononi, kwa sababu watu wengi utakuta analala nayo hiyo simu, akilala nayo hiyo simu kuna umbali ambao unatakiwa uwepo, uweke simu labda sasa hivi mita 3 mita 4, lakini mtu anakuta anakaa nao sentimita 30 tu kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ile mionzi ya simu moja kwa moja inaenda ku destroy mifumo ya uzazi, moja kwa moja tunakuwa hatuna nguvu za kiume. Kwa hiyo ni mambo mengi sana, lakini kwa mimi binafsi ninazungumzia hivyo vitu sababu ndio vitu ambavyo tunaviishi sana katika maisha yetu ya kila siku. Asante sana.
Haya ni baadhi ya wananchi ambao wameweza kuzungumza na kipindi hiki kuhusiana na kile ambacho wanakiona kama hiki ndio chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume, baada ya kwamba mjadala ni mzito kwamba hili haliwezekani. Kwa upande wa daktari anasema nini? Tuweze pia kumsikiliza daktari hapa anasema nini kuhusiana na hili.
Kwa majina naitwa Doktamathew, ni mwanaharakati wa afya, nipo hapa jijini Dodoma. Kwa sasa hivi tunashuhudia ongezeko la vijana wa kiume wakiwa na matatizo ya hiki kinachoitwa upungufu wa nguvu za kiume. Sasa kwenye hii nadharia ya upungufu wa nguvu za kiume, wanaume hao wanakuwa wanapitia mambo mbalimbali kama kuwahi kufika kileleni, kama kushindwa kurudia, kama uume unakuwa legelege na pamoja na maumivu wakati wa kufika kileleni. Sasa nadharia hii imekuwa ikiwasumbua sana hawa vijana na wanatafuta matibabu mbalimbali pasipo msaada. Matatizo haya yana sababu nyingi ambayo inapelekea wanaume wawe na mawazo au matatizo au nadharia ya upungufu wa nguvu za kiume. Na mojawapo ya sababu kuu ambayo inapelekea hali kama hiyo ni upigaji wa punyeto. Wanaume wanaopiga punyeto wanaharibu mifumo ya uzazi, na mojawapo ya madhara ni wanapata hizo upungufu wa nguvu za kiume. Lakini sababu nyingine ambayo inawapelekea hapo ni kuangalia mikanda ya ngono, video za ngono, picha za ngono, kuziangalia mara kwa mara inapelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea matatizo hayo ni uvaaji wa nguo za kubana, uvaaji wa suruali za kubana, uvaaji wa boksa za kubana ambayo inabana viungo vya uzazi, inabana korodani zile. Kwa hiyo utendaji kazi wa viungo vya uzazi unabadilika, unaanza kuwa dhaifu kwa sababu ya joto. Vile viungo vinakuwa na joto kwa muda mrefu, kwa hiyo vinakuwa havifanyi kazi vizuri. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea hali kama hiyo ni matumizi ya vyakula vya sukari, vyakula vyenye mafuta mafuta, matumizi ya wanga kwa wingi, kutokufanya mazoezi, kutokutumia mboga za majani na matunda mara kwa mara inapelekea tatizo kama hilo. Na mwisho kwenye kisababishi ni kutokupumzika. Wanaume ambao hawapumziki, hawalali vizuri kwa wakati, wanakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hizo kwa ufupi ni mojawapo ya visababishi au mambo ambayo yanapelekea wanaume wengi sasa hivi wanakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Matibabu ya tatizo kama hili huwa ni utaratibu wa mchakato ambapo mwanaume mwenye tatizo kama hilo ni lazima chanzo kigundulike. Lazima sababu ambayo imepelekea afikie hapo igundulike. Inagundulikaje? Lazima mwanaume atazungumza na mtaalam na daktari. Daktari atafanya maamuzi, atamfanyia vipimo kuangalia ni vitu gani vimebadilika katika mfumo wake wa uzazi. Kama vimezidi au vimepungua, basi matibabu itakuwa moja, ni lazima kile chanzo kinachopelekea upungufu wa nguvu za kiume kitatuliwe.
Kama ni alikuwa anapiga punyeto, lazima aache kupiga punyeto, ni lazima aache kuangalia mikanda ya ngono, ni lazima awe anafanya mazoezi, ni lazima apunguze uzito, ni lazima awe analala, anapumzika kwa muda unaotakiwa, ni lazima aache kuvaa nguo za kubana. Na sambamba na hilo, ndio sasa huyo mgonjwa anaweza akapata pia dawa za kumeza ili kujazilizia au zinazoenda sambamba na utaratibu wa mabadiliko ya namna huyo mgonjwa anavyoishi. Tunashuhudia vijana wengi wanakimbilia madawa, wananunua madawa kwenye maduka ya madawa wanauza, hawa Masai wanapita huko barabarani, mitishamba mbalimbali, pasipo kwenda kufanyia uchunguzi, na bahati mbaya hayawasaidii, yanazidi kuwaharibu na yanaharibu pia na viungo vingine kama ini na figo, kwa sababu hayo madawa hawajui wanatibu kitu gani, hawajapima kujua ni kitu gani kinachowasumbua. Kama mtu shida ni kuvaa nguo za kubana, sasa unampa hayo madawa yanamsaidia nini? Hawezi kumsaidia. Au kama mtu anapiga punyeto au anaangalia mikanda ya ngono mara kwa mara, kumpatia madawa bila kushughulika na kinachosababisha, bado inakuwa haujafanya kitu. Kwa hiyo wanaume wenye shida kama hiyo ni waase tu wamuone mtaalamu kwanza, azungumze naye ili sababu ya kupata hilo tatizo igundulike, afanyiwe baadhi ya vipimo vya uzazi, ndipo aanze matibabu rasmi, atapona.